Wimbo ambao nimetoka kucheza hapo hewani ni Yesu ni Daktari, wimbo moja moto sana uliofanya naye Quinta Rika ambaye tayari yupo hapa nasi na yuko tayari pia kutueleza safari yake katika usanii imekuwa vipi. Karibu sana.
Asante sana.
Aha, umekuwaje?
Safari yangu ya usanii haijakuwa ngumu sana na haijakuwa rahisi, iko hapo but si mbaya, iko sawa.
Aha. Aha, labda unaweza tueleza kama sababu nina watu ambao wamefurahia hili jina sana. Namuona Makena kutoka maeneo ya Konza anasema jina ni tamu sana. Labda unaweza tueleza Quinta Rika ni jina lako lenyewe ama ni jina tu la usanii?
Quinta Rika is my real name.
Aha.
Naitwa Quinta Auma Rika. Rika is my dad's name.
Aha.
Yeah, so napenda kutumia Quinta Rika.
Hey. Hey.
Yeah.
Haya majina tayari yana rai, unaona watu ni majina ambayo they are fit to be used in this industry.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo ulianza muziki lini?
Nilianza 2019. Yeah.
2019.
Ndio nilitoa album yangu ya kwanza.
Ndo. Aha. Na kabla ya 2019 kuna jambo lolote ambalo ulikuwa unafanya kuhusiana na muziki?
Ya 2019 nilikuwa nimeanza kufanya na Airtel. Huwa nafanya na Airtel company. So hapo nilikuwa naendanga tu kwa church na perform, but sikuwa na song yangu personal. Yeah, so kufika hapo 2019 ndio nikapata kwenda studio kuanza kutoa songs zangu.
Aha, wimbo wako wa kwanza ulikuwa upi?
Wimbo wangu wa kwanza ni song ya Kijaluo inajiita Nyasach Kie.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ulipoanza safari yako, ulikuwa unataka kufanya nyimbo katika lugha yako ya asili ama?
Hapana, nilisema unajua song huwezi sema eti hii nitaandika hii, hii nitaandika hii. Kuna zingine unaweza andika, zingine pia zinakukujia. So mi nilisema ikikuja kwa kilugha yangu nitaandika hivyo. Ikikuja ya Kiswahili ama ya Kizungu yote nitaandika.
Aha.
Yeah, so kwa lugha zote zenye naweza imba nayo, kama song itakuja hivyo naweza andika tu ni hivyo.
Na umekuwa ukifanya gospel tangu mwanzo?
Yeah.
Kwa nini ukachagua gospel?
Napenda gospel sana juu unajua kwa gospel unaweza kuwa, tuseme kwa mfano kama sahii niko na talent ya kuimba, hiyo ni njia moja ya kurudishia Mungu shukrani kwa yale amenitendea.
Aha.
Yeah, naweza kosa cha kumlipa, but nikimuimbia at least kuna mwenye atasaidika. Asikie kama mi pia niko hivi, fulani pia alikuwa hivi, but sahii ako hivi. Hata mimi naweza toka hapa nikuwe kama yeye.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo unaposema kwamba nyimbo zako zinaweza saidia mtu pahali, content ambayo unaandika pale kwenye nyimbo zako, je, inahusiana na your personal life experience?
Yeah. Kabisa.
Aha. Hakuna chochote ambacho kina kupush katika kuandika nyimbo zako kando na life experience?
Hapana. Ni hiyo tu ndio inafanya, niseme tu ni hiyo tu ndio inafanya niimbe sana.
Aha.
Yeah.
Na mwanzo wa uimbaji ulikuwaje kwako?
Nilikuwa chini kabisa. So tuseme nilikuwa naweza enda kwa studio, nipeleke hata ngiri moja, 500, nikirecord song itakaa hapo hata 3 weeks, 1 month, haujaendea. So unalipa tu polepole hadi umalize juu song moja huwa tuna record na 7K. So saa zingine nilikuanga chini kabisa. Unaenda pale una record, producer hawezi akakupea song bila hiyo pesa. Lazima ung'ang'ane ulipe polepole hadi umalize hiyo 7K ndio akupee song yako uende nayo. Yeah.
Na tangu uanze kutengeneza ama kufanya music officially back in 2019, umehusisha producers wangapi hivi?
Sahii tuseme volume 1 nilikuwa tu na producer mmoja. Sasa sahii nimehama huko, niko kwa producer mwingine. Yeah. Sasa tuseme ni wawili.
Kuna wawili tu. Na nimeona wasanii wengi wakisema kwamba kuna wale producers ambao kidogo wanapotea na kazi za wasanii.
Kabisa.
Aha, sijui.
Kama ni ukweli si uongo, juu tuseme huyu wangu wa kwanza alikuwa ni kama beste, ni pastor.
Aha.
So nilikuwa namuamini kabisa. Akanirecord volume 1 nikatoa audio. So kufika upande wa video, boss wangu ndiye alinipea 25K.
Vile unaimba, mi napenda kupromote kazi za watu. Chukua hii uongeze kidogo yenye uko nayo, uende utoe video. So sikuwa najua mtu wa video, hata sikuwa na namba zao. Nikaenda nikauliza producer, vile nimepata do, nataka kushoot. Akaniambia ukifanya hivyo itakuwa poa. Kuja nikuconnect na watu wa video. Nikaenda, akaniambia leta pesa tuwatumie. So watakuja tu, juu wewe ukienda tu na pesa yako hao watu wanapoteanga na do za watu. So vile nilikuwa namwamini, nikampea pesa yote.
Yote kabisa.
30K. Nikaongeza 10 plus ile 25. Sasa hiyo 25 nikatoa 5, nilimpea 20 plus 10. Ikakuwa 30. Akaniconnect vizuri, nikaenda nikashutiwa video. So vile volume 1 nilikuwa na songs 5. Ule akanitumia songs 3. Akanipigia simu. Aya, nimekufanyia kazi, nimebaki na kazi kidogo, lakini sijaona hata one bob. Ai, hujaona hata one bob na mimi nililipa yote. Kwani kuna nini? Akaniambia yenyewe sijaona hata one bob. Ai, kucall producer akaanza, oh, unajua nini, we malizana nao. Vile uambie tu wakutumia songs zako, mimi nitamalizana nao. Ilikuwa tu hivyo, ai, kurudi kwa studio napata amehama na kila kitu. Kumpigia simu anashika vizuri lakini sijui penye yako. Ule akimpigia simu ule wa video amemblacklist. Ai, ilikuwa hivyo kufuatilia tunapata amekuja hapa Saika. Sijaienda hapo juu sijui studio iko wapi, but hajalipa. Sasa ule alinipea songs 4 akabaki na moja. Kaniambia nitakutumia, nitakuletea, utakujia lakini sijaichukua. So mi pia sifuatilii sana juu najua ni hiyo mambo na do ndio inafanya fanya hivyo. Yeah, so hizo ni challenges zenye huwa tunapitianga sana.
Aha, naona tuna mmoja Ralia kutoka maeneo ya Marsabit anauliza, anataka kujua kama history ya relationship ya producer na artist kupotea na kazi yako, je, ishai kufanya labda ukafikiria ku quit music?
Kama hiyo ilifanya karibu niache kabisa. Yeah.
Mpenzi msikilizaji unayemsikia hapo hivyo, na ni msanii mmoja mkubwa Quinter Rika, ambaye amekuja hapa hivi kutuelezea safari yake imekuwa vipi katika hii industry. Nitakuwa nakuchezea baadhi ya ngoma zake na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarejea ili kuendelea na mahojiano yetu pamoja naye. Kwa hivyo usiende mbali, fika pale kwenye mitandao yetu, Instagram, Facebook, Twitter ni Tonzi Radio. Tuma maswali yako pale, tuma request zako pale, tuma maoni yako pale hivyo kwenye mitandao yangu pale Instagram ni I_amShikugitau, Facebook ni Shikugitau, Twitter ni Shikugitau 4. Nyimbo tamu hapo zake msanii Quinter Rika ambaye tuko naye kwenye studio. Karibia mic tuendelee na mazungumzo yetu. Naona kuna swali ambalo nilikuwa najaribu kuuliza uliza lakini watu huku nje ndo wanauliza uliza. Naona kina Rabin kutoka Rongai, Rabin Yelsin anauliza, na pia Kip kutoka maeneo ya Nakuru anauliza, what do you do outside music sasa?
Nafanya kwa Airtel.
Aha.
Yeah.
So wewe ni an entrepreneur. Aha. Na I hope tu nimetamka hilo jina vizuri.
Iko huko sawa.
Aha, sasa tukiendelea na mazungumzo yetu katika hii industry tayari tumeona una ngoma kadhaa, una fans pale hivyo, lakini ningependa kujua ulipoanza mziki support ilikuwa vipi?
Yeah. Support ilikuwa chini juu tuseme hakuna mwenye alinishika mkono mara ya kwanza. So kufika hapo kwa video ndio nikaangukia, niseme hivyo. Yeah, but after hapo huwa najisupport sasa.
Aha, kwa hivyo ile video iliweza kufanya ukapata fans wengi ama vipi?
Yeah. Yeah. Si kupata wengi sana juu tuseme bado sina viewers mob YouTube. Lakini niko sure kwa hii volume 2 nitakuwa na yani mafans.
Aha. Hata ukishaona tu ushafika hapa Tonzi Radio, jua fans washaongezeka pale hivyo.
Yeah. Washaongezeka.
Aha.
Yeah.
Pale unaposema kwanza ulipokuwa ukianza support ama support ilikuwa chini.
Ilikuwa chini.
Nini motivation yako ilikuwa nini kwamba huku give up, uliendelea tu kuproduce music?
Unaona siku give up juu unajua sikuimba juu ya kutafuta do ama fans. Mimi niliimba Tuseme nirudishie Mungu shukrani. So mi sikuwa naona eti nikiwa na mafans wengi ama nikiwa na pesa mob ndio nitakuwa msanii nini. Mi niliendelea tu na kazi yenye niliamua kufanya. Yeah, nilijua kitu poa inakujanga pole pole. Huwezi anza kitu saa hiyo na ukue na yani ukue tu yani uko tu hapo. Yani umeanza na uko active tu mara hiyo uko na mafans, hapana. Pole pole. Yeah, so siku lose hope.
Kuna nataka nitumie, nina swali kuhusiana na this gospel industry ambayo upo, na nataka kutumia mfano ambao naona watu wengi wananiambia nimeutumia sana na nataka niutumie tena. Tuna msanii Bahati ambaye wiki iliyopita alisema kwamba this gospel industry is rotten. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kenye naweza sema hapa hivi kwa life ya usanii, kuna tuseme mi nasemanga tuko mara tatu. Kuna mwingine anaimba juu ako na sauti smart anaweza imba. Mwingine pia anaimba juu wasanii wako na do, anaimba anatafuta pesa. Then kuna mwingine anaimba yani ako na kile anaweza ambia Mungu, sina cha kukulipa but vile umenitoa hapa, acha nitoe ushuhuda dunia yote wasikie ulionitendea. So kuna hapo kuna watu tofauti. Kama unajua chenye ilikuleta kwa gospel, fanya gospel yako. Na kama we ni mtu wa secular ama nini, usianze na gospel then unahama. Yeah, so hao wenye wanaanza na gospel alafu wanahama, hao ni wenye wanatafuta pesa. Yeah, hawajui chenye ilifanya wakuwe kwa gospel.
Na kulingana na wewe labda ili mtu awe kwenye gospel industry na aweze kufit in kwamba hatapata ile push kwamba anafaa a move to the secular industry, nini ambaye anafaa kuwa nayo?
Yaani tuseme akianza na gospel. Mi nasema ukianza na gospel, kitu cha kwanza ni uokovu. Uende uokoke kwanza, alafu uambie Mungu akupe ujasiri na akupe hekima ya kukaa kwa hiyo gospel. Yeah, na kama unaona bado hujaokoka, huwezi ukajidanganya kwa gospel eti nimeokoka, then baadaye utaona ni kama hiyo ni, yani ni kama una waste time yako hapo. Utoke tena uende kwa hizi za kidunia. Ungeanza na hiyo vile Size 8 alifanya. Utoke hapo urudi kwa gospel. Yeah.
Na labda ungependa kuambia those upcoming artists nini?
Mi chenye ningependa kuwaambia kama maybe we ni upcoming gospel ama secular, usi lose hope. Na ukiwa na talent, usione kama hiyo talent yako haiwezi work. Yeah, ukue, yani unakuwa too strong na unajiamini ukisema yes I can. Unaanza tu hata kama watu wanakuambia nini, we unajua tu chenye ilifanya nianze hii ni hii na hii. So unaendelea tu na kazi yako kama kawaida.
Naona kwenye mtandao wangu wa Instagram Peter Success ananiuliza kama una any upcoming collabos.
Kuna karibu watatu. Kuna mmoja ni msanii pia, yeye pia tulianza naye 2019. After kutoa hii song yangu mpya aliniambia nataka tuimbe worship, but hatujapata time to practice. So kuna pia wengine walichukua namba yangu kwa radio ATG. Ilikuwa last week part 1. Wamenipigia simu wanataka collab but hawajaimba. So mi huwa nawaambianga tu ukiwa ready unitafute, niko available. Tutafanya practice, utoe kidogo nitoe kidogo, tuende studio.
Kwa hivyo hao ni wale ambao ndo wanaanza.
Ndio wanataka kuanza, but wanataka kuanza na collab. So wanawaambianga tu wewe ukiwa ready unitafute. Yeah.
Najua tuna labda hapakosi mmoja ama wawili ambao wanatusikiliza na labda pia wao wako katika hatua zao za kwanza katika hii industry, ama kuna wale tayari wako kwenye music industry lakini wangependa kufanya collab na wewe. Sijui kama itakuwa sawa nawe tena uache namba yako.
Yeah, namba yangu nitawapea na tena nitafurahi sana kufanya collab na watu. Juu mimi kwa upande wangu sijafikia ile kiwango ya kuambia mtu eti ukitaka collab lazima unilipe hii na hii na hii. Hapana. Mimi naweza fanya collab na mtu nimsaidie. Yeye pia ajue mambo na njia ya kwenda studio, challenges zenye watu wanapitia huku, so ni kama umemsaidia mahali. Yeah, so mwenye anataka namba yangu pia nitawapea namba yangu. Ama yeah.
Namba yangu ni 07 17 81 20 60. Nirudie. 07 17 81 20 60.
Mpenzi msikilizaji, nitarudia tena ni 07 17 81 20 60. Kama uko pale hivyo na ungependa kufanya kolabo na msanii QUINTERIKA, tayari umesikia baadhi ya nyimbo zake na kwa kweli anafanya kazi nzuri. Unaweza kumfikia kupitia nambari hiyo ambayo ni 0717 81 2060. Kwa hivyo QUINTERIKA, tunaweza kupata wapi kwenye mitandao yako ya kijamii?
Kwa Facebook natumia jina ya QUINTERIKA. Niko na page pia inajiita QUINTERIKA. Alafu YouTube naitwa QUINTERIKA Music. Ukifika hapo usikose kuview na kuniwekea sub, unisabie tu. Yeah, hakuna kitu naweza omba lakini ni kuview tu na kusub, hiyo tu ndio unaweza nisaidia nayo.
Haya, asante sana kwa kuja Tonzi Radio. Naendelea kufanya kazi nzuri ambayo unafanya.
Amen.
Mpenzi msikilizaji, huo uliyesikia hapo hivyo ni msanii QUINTERIKA ambaye ameweza kutueleza safari yake katika hii industry imekuwa vipi. Najua nimeweza kuchezea baadhi ya nyimbo zake, lakini nitacheza mwingine kabla hajaweza kuondoka. Nitakuchezea wimbo wake mwingine ambao aliweza kutoa kitambo kidogo, lakini bado ni wimbo ambao unavuma. Kwa hivyo usiende.